Ambacho tunahitaji ni neno. Tunapokuwa na neno ndani mwetu, tuko na kila kitu ambacho tunataka. Ndiposa Yesu ashinde majaribu ya shetani. Shetani pia anajua neno, lakini akipata yule mtoto wa Mungu ambaye hafahamu neno la Mungu, huyo mtoto atashindwa. Katika majaribu ya Yesu, shetani angemwambia Yesu ya kwamba na imeandikwa, utakapojitupa juu mpaka chini, Mungu atatuma malaika wakushikilie. Na shetani alikuwa anasoma kitabu cha Zaburi. Bwana Yesu asifiwe. Shetani amejua kitabu yote ya Zaburi kwa sababu imeandikwa hivyo kweli, lakini Yesu anajibu na imeandikwa, usimweke Bwana Mungu wako katika majaribu. Ni kwa sababu wote walijua neno. Siku ya leo nimekuja kukueleza hakuna kitu ambacho umekosa. Haujakosa nguvu, haujakosa mamlaka, bali umekosa neno ndani mwako. Kitu ambacho unaona ya kwamba milima hii imekuwa mlima mkubwa, ya kwamba siwezi nikaipanda. Majaribu yamekuwa mengi, nikitazama sioni familia ikiwa sawa. Kitu ambacho umekosa ndani mwako ni neno, na ndiposa Daudi alisema, ninachokuja nacho ni kwamba mimi ninakuja na neno tu la Mungu, ninakuja na neno la Mungu, sijakuja na silaha yoyote, katika jina la Yesu.
Amen. Yes.
Wakristo wako kanisani lakini hawana Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wameshika tu simu, wanasema Biblia yao iko kwenye simu. Watu hawataki hata kununua Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu hawataki kununua Biblia kwa sababu ziko kwa simu. Haleluya.
Amen.
Kitu ambacho tunakosa ni neno la Mungu. Kwa sababu Biblia inasema na wakati utafika ambayo unaona hizi Biblia zinauzwa, hata zingine zinagawa bure. Utazitafuta na hautaziona, kwa sababu neno litakuwa limeandikwa katika mioyo zetu. Utatafuta neno ambalo ni la Mungu, liko na ufunuo wa Mungu, lakini hautalipata. Sasa kama hauna Biblia sana, hausomi neno la Mungu sana, na hiyo wakati ambapo neno halitakuwa, na Mungu anasema wale ambao wanasoma neno lake ataliweka katika mioyo zao. Sasa wewe wateka gani? Ni nini ambacho wateka katika moyo wako? Kwa sababu wakati ambapo tunaelekea msimu ambao tuko ndani, watu wanaenda kukuwa na tamaa ya Mungu, lakini hawatamuona Mungu. Wakati ndio huu ambapo unapaswa kumtafuta Mungu. Ndiposa wakati ambapo Mungu anaachilia neema ya kuwekelea neno lake katika moyo wako, akupate ulikuwa umejiandaa vilivyo. Tutatafuta Biblia hatutapata. Saizi hata makanisa yamekuja na Biblia zao na zimeandikwa Holy Bible, lakini vitu mingi zimeondolewa mahali pale. Kuna wakati nakumbuka watu walikuwa wanatembea kifanya injilisti, lakini ndiposa wakuhubiria wanakuambia uko na Biblia. Ukisema ndio uko na Biblia, wanakuambia sasa tunataka utupatie hiyo Biblia yako, tukupatie yetu, kisha wanakupatia shilingi 5,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa nini wanafanya hivyo? Hii Biblia ambayo tunaiona saa hii, kuna watu wamekaa mahali wanaichambua na kuondoa maneno mazito mazito, yale maneno ambayo yatakufanya umpokee Yesu, yale maneno ambayo yatakufanya ukamwelewe Yesu, wanaziondoa na kuweka maneno yao. Sasa wanasema uko kwa simu, Biblia yako iko kwa simu. Sijui hiyo siku utafanya nini. Ikifika ile siku, hiyo wakati na ambayo sasa tamaa ya kumtafuta Mungu, utakuwa na tamaa, ninataka nimjue Mungu, Biblia haiko. Utakuwa na tamaa, ninataka nimfahamu Mungu, makanisa ya ukweli hayapo. Utaelekea wapi?
Fanya nini? Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ndio huu. Kitu ambacho tunaona vitu zinakuwa ngumu, kitu ambacho zinatufanya tunaona ya kwamba tuna shida. Wale wana wa Israeli walipomtazama Goliathi waliona hawawezi. Ni kwa sababu walikuwa wanaenda kwa Goliathi wakiwa wamevaa silaha, wamevaa silaha, wamefanya exercise. Lakini Daudi anasema ya kwamba Mungu, mimi nimekuja kwa neno la Mungu, sijakuja na silaha yoyote, kwa sababu Mungu hatumii silaha na Mungu hatumii nguvu za wanadamu, lakini katika neno tu. Ni neno ndiyo itatufanya tushinde. Hata kama unaomba, lakini ukiomba bila neno ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaomba lakini unakaa wiki mzima hausomi Biblia, you are doing nothing. Kwa sababu utakuwa unarudia tu yale maombi ambayo uliomba jana. Mungu, nilikuomba unipe kazi. Mungu, nilikuomba unipe amani. Lakini ndani mwake hakuna neno. Tunahitaji neno katika maisha yetu, ndiposa tushinde yale ambayo yako duniani. Tunahitaji neno la Mungu, kwa sababu saizi watu wanakuja na dini tofauti. Kama hauna neno, kama hauna Biblia, utajipata umepotea. Mikutano zinawekwa za watu na wamegundua ya kwamba wachungaji ndio wako na makanisa, waaskofu ndio wako na makanisa, na wanachukuliwa wanawekwa kwenye mkutano mmoja, wanapatiwa dini ambayo sio kweli, na wale wakikaa wanasema kweli ufunuo huu ni wa Mungu. Na kwa nini wanatumia maaskofu? Kwa nini wanatumia wachungaji? Kwa sababu hawa watu wako na makanisa, hawa watu wako na washirika. Usipokuwa na neno utapotea, kwa sababu wakati ndio huu. Usipokuwa na neno ndani mwako, usipokuwa na tamaa ya kusoma neno la Mungu, nafasi hii inaenda kuisha. Biblia zinazidi kukuja mpya. Utatafuta neno la ukweli hautapata. Lakini kwa wale ambao wamejitoa ya kwamba mimi ninataka nimjue Mungu, ninataka nipate ufunuo katika Roho Mtakatifu, Mungu anasema ya kwamba ataweka neno lake katika mioyo zao. Hizi vitabu zitaisha, lakini wale ambao Mungu ameweka neno lake ndani ya mioyo zao hawatapotea kamwe. Wakati ndio, kama hauna Biblia, chukua hiyo nafasi ununue Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hauna Biblia na wewe ni mtoto wa Mungu, tafuta pesa, acha kununua viatu. Biblia ni 700, sijui 600. Enda nunua Biblia, kwa sababu Biblia ndio kitu ya maana. Hatuwezi ishi bila Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tukaishi bila Biblia ya Mungu. Tunapoisoma, wakati ambapo inaondoka, Mungu atakuwa ameiweka katika mioyo zetu. Wakati majaribu yanakuja, hakuna kitu ambacho tutaona ya kwamba ni mzigo, hakuna kitu ambacho tutaona ya kwamba ni mazito, kwa sababu tutakuwa tayari tuko na neno ndani mwetu. Ndiposa Mungu akamwambia Hezekia, tabiria haya mifupa mikavu yakapate uhai. Wewe unapoomba utakuwa unamwambia Mungu nini? Na Mungu atazungumza na wewe vipi? Kwa sababu haujui neno, lakini unasema unajua maombi. Mungu anazungumza nasi kupitia neno. Wewe vile unaomba na hauna neno, unataka Mungu aseme nini? Wakati ambapo tunasoma neno, tunapata ufunuo wa Mungu. Wakati ambapo tunaomba, Mungu anatujibu katika neno. Tunapaswa tusome neno la Mungu, tupate ufunuo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tupate ufunuo wa Roho Mtakatifu. Saizi mathiolojia zimekuwa mingi.
Watu wanaenda kusoma na wale wanafundisha kulingana na maarifa ya kidunia, wanafundisha kulingana na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Wanafundisha kulingana na ile maarifa ambayo ni yao, na kwa sababu wewe hautaki ufunuo wa Roho Mtakatifu, hautaki Roho kuongoze akupatie ufunuo wake, unasema huyu mtu anasema ukweli, huyu vile anazungumza anasema ukweli, lakini wewe haujauliza Mungu ufunuo wako katika neno hili ni gani? Haleluya. Haujauliza Mungu ufunuo wako ni gani? Kwa sababu yule mtu ambaye ako na tamaa ya kumjua Mungu, unaposhika Biblia, kitu cha kwanza unaambia Mungu, sitaki nisome Biblia kama storybook. Ninataka Mungu unipatie ufunuo wangu nikapate kuelewa unasema nini. Wakati ambapo unasoma na Mungu anaachilia ufunuo kupitia Roho Mtakatifu, wakati mtu anakuja kukudanganya, unaona ya kwamba huyu uko naweza kumkatiza, naambia pale mahali nilisoma, lakini Mungu alinipatia ufunuo hivi. Itakuwa vigumu sana watu kupotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu ambacho tunakosa, usiseme ya kwamba mimi niko mdhaifu, siku hizi huwa siombi, hata sijisikii kuomba, hata sijisikii kuja neno ambayo unakosa. Hakuna kitu ambacho ni neno tu umekosa. Siku hizi ninasikia tu nisikilize secular songs, yani nisikilize tu hizi nyimbo za dunia. Sijisikii, yani sina ile tamaa ya kumsikiliza Mungu, sina ile tamaa ya kusikiliza gospel. Ama gospel artist wanaboesha, yani hata nikisikiliza nyimbo zao naona ni kama sifa, yani hainifurahishi. Ni neno ambalo unakosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ningependa ni ombi langu ya kwamba kanisa ambalo tuko ndani, tukakuwe foundation yetu ikawe ni neno, misingi yetu ikawe ni neno, si neno tu kanisani, lakini katika maisha yetu ya kila siku tukawe tuko ndani ya neno la Mungu. Tusimame kwa miguu yetu. Tunataka tuabudu Mungu.